Awali ambazo zimekuwa zikiashiria kuwa uchumi wa taifa unaimarika, huku wakieleza kwamba zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu serikali ya Kenya Kwanza kutoa uongozi, hamna lolote la kuashiria kupungua kwa gharama ya maisha, wakitaja kuwa bei ya juu ya bidhaa za kimsingi pamoja na gharama ya elimu nchini imekuwa ni kizungumkuti. Mapema mwaka huu serikali iliashiria kuwa deni la kitaifa limedhibitiwa na kwamba uchumi upo imara, hali ambayo Wakenya wametofautiana nayo. Mwanahabari wetu Arnold Adidi amezungumza na wananchi katika eneo la Shamakhokho, kaunti ya Vihiga na kuandaa taarifa ifuatayo.
Naam, licha ya ripoti mbalimbali za wadadisi wa kiuchumi kuashiria kuwa uchumi wa taifa unaimarika, Wakenya kutoka sehemu mbalimbali wana misimamo tofauti kabisa kuhusiana na ripoti hizo, wakisema kuwa hali ya uchumi hapa nchini bado ni ghali mno. Nilizuru eneo la Shamakhokho hapa katika kaunti ya Vihiga na nikazungumza na wafanya biashara pamoja na wakazi wa eneo hili, na walikuwa na haya ya kusema.
Miaka 2 pale ningekuwa na 200 shillings pale, ningejua watu wangu wako na breakfast, wako na lunch, wako na supper. Lakini saa hii shilingi 200 inanunua tu unga na mboga, mafuta ya mboga hakuna, sukari hakuna. Juu sukari saa hii quarter, saa hii tunanunulia shilingi 50. So saa hii maisha saa hii ilibadilika saa hii bwana, hata saa hii tunajinyima.
Serikali imeshindwa kutimiza ahadi, maana waliahidi mama mboga watatolewa chini wawekwe juu bodaboda, na ukiangalia bei ya bidhaa vile iko kama mafuta ni kumaliza watu wa bodaboda, kwa maana wakati mafuta ilikuwa 130, 120 tulikuwa tunaenda kwa nyumba at least na kitu, lakini sasa kwa hii bei ya 207 ni hand to mouth, hauwezi fanya hata kitu kwa nyumba.
Hakuna kitu imeshuka, kila kitu iko juu. CBC baba, CBC ndio sasa inatuua.
Sisi hapa from Ruto apate kura tuko kwa mahangaiko, hata wazee wametutoroka kwa maboma juu uchumi imepanda, kila kitu imepanda. Biashara imekuwa ngumu, hata wazee wametutoroka, watoto hawasomi, ni mahangaiko tu. Tunaomba kama mheshimiwa atasikia hii sauti atujulishe, juu hata shuleni tunalipa, hata CBC masomo imebadilika, tunaelezwa hata vitu zenye wazazi hatuwezi nunua.
Saa hiyo wapate wazazi, watoto wapate chakula ambao walikuwa wanapata wakati ule, bibi apate ile nguo alikuwa anavalisha wakati ule. Saa hiyo bibi wametoka kwa manyumba wameenda, eh? Hasa mtu amebaki single kwa sababu ya maisha. Mtu mwanamke anaangalia hasa nilikuwa nakula mkate kila siku, leo sikuli. Mwanamke mzee anakuja bila kitu kwa sababu maisha yamekuwa ngumu.
Ndizo hisia za Wakenya kutoka eneo hili la Shamakhokho katika kaunti ya Vihiga kuhusiana na gharama ya maisha hapa nchini, huku wito wao ukiwa ni kwa serikali kuu kuweka mikakati zaidi ili kuona kwamba hali ya uchumi inaweza kuboreka hapa nchini. Kutoka kaunti ya Vihiga, naitwa Arnold Adidi.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.